Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tukiwa katika kisiwa cha Zanzibar na hapa tukiwa maeneo ya Bumbwini katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtazamaji, ni mwendelezo wa ziara za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Utakumbuka mtazamaji, takriban miezi mitatu nyuma iliyopita alifanya ziara kupitia miradi hii ambayo imefadhiliwa na Uviko 19, na alhamdulillah leo tena amefanya ziara katika mkoa huu kwa lengo la kuja kuangalia hatua ilipofikia miradi hiyo mtazamaji. Na ziara hii imeanza jana katika mkoa wa Kusini na leo tukiwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, karibu sana uweze ufaidike na ziara hii na uone ni kwa kiasi gani viongozi wa serikali hii ya awamu ya 8 wamekuwa wakifuatilia utekelezaji wa utendaji wa watendaji wa serikali, lakini juu ya miradi mbalimbali ambayo inafanywa kwa Zanzibar ambayo imekuwa ni tarajio na matumaini kwa wananchi wa visiwa hivi itakapokamilika miradi hiyo.
Mkurugenzi yuko hapa? Hizi ndo kazi zenu. Hizi ndio kazi zenu, kazi zenu sio ofisini. Mfanye kazi hizi. Mnaona kazi haiendi vizuri, toeni taarifa. Maana tukinyamaza kimya, akija rais hapa unamwambia tu ajenga madarasa 6 pana hivi, anakwambiaje? Unajisikia vipi? Furaha gani unajisikia wewe? Sitaki hii tabia itokee tena. Kila madarasa haya yanakwenda katika level yenu nyinyi wakurugenzi, wakuu wa wilaya. Usisubiri makamu wa pili akaja, usisubiri waziri akaja kila siku. Pamoja na kwamba ni sekta yake, lakini nyinyi mpo huku. Nyinyi ndio mna watu. Hakikisheni kazi inafanyika vizuri. Na sio hapa tu. Kila pahala lazima ujue kwenye eneo lako hapa pamekuwa allocated na uwe umeshirikishwa, kwa sababu wewe ndio mwenyewe.
Ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais imelenga kukagua miradi ya hospitali na miradi ya skuli ambazo zinajengwa kwa ufadhili huu wa Uviko. Mtazamaji, tupate fursa basi tumsikilize Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar baada ya kutembelea miradi hii ya skuli, nini hasa ambacho amezungumzia.
Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutupangia ziara mzuri pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ziara hii ambayo tumeifanya leo naamini italeta tija kwa wananchi. Tumepata kurekebisha kasoro nyingine ambazo si za ujenzi wa madarasa haya, lakini wananchi wamejitokeza, wameleta kero zao na tumeona namna gani ya kuzishughulikia. Kwa hiyo bado tunasema kuwepo kwa ziara hii ni faida kubwa kwa wananchi. Tutaziendeleza hizi ziara. Na mimi naamini sana Mheshimiwa Rais na yeye baadaye tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ziara hizi atazifanya. Niendelee kusisitiza tufanye kazi zetu vizuri wakati huu. Akipita Mheshimiwa Rais tuwe tumeshafikia hatua nzuri zaidi, ili na yeye sasa, maana saa nyingine ukipita kama darasa limeshamaliza anakuja kukagua, wananchi wanamuomba jengine, si ndio jamani? Rais akibariki akisema lijengwe, maana yake ni amri. Ni waziri wa elimu, kazi yako unaendeleza ujenzi. Kwa hiyo tuyafanye haya kwa kuharakisha maendeleo, lakini na kumrahisishia rais wetu kazi wakati atakapokuja kutembelea. Niwashukuru sana mkandarasi wetu, kamishna wa mafunzo pamoja na timu yako yote. Kwa kweli mmejitahidi. Jana nilikuwa na kamishna wa zimamoto kwenye mkoa ule wa Kusini. Kule waliniambia wameshafika zaidi ya 85% wanakwenda mbele. Hapa uliniambia 72%. Lakini naamini ndani ya wiki mbili zijazo, kwa spiriti ambayo unaendelea nayo, unaweza ukawa umewapita wale. Kwa hiyo pambana ili kazi hii ikamilike vizuri.
Mtazamaji, katika ziara hii ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na kupitia miradi mbalimbali ya skuli zinazoendelea kwenye ujenzi, na asilimia kubwa mheshimiwa ameridhishwa na hatua zinazoendelea. Na katika miradi ambayo mheshimiwa pia ameweza kuipitia ni miradi miwili mikubwa ya afya katika eneo la Pangatupu, lakini pia katika eneo la Kivunge. Mtazamaji, tupate fursa tumsikilize Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Leo nimerudi tena hapa tarehe 5 mwezi wa 4. Nimekuta hali ndo tunaiona. Mheshimiwa, bahati mbaya sana hii hatukuizungushia mabati. Kila mmoja anaiona.
Na sote Mwenyezi Mungu ametujalia alhamdulillah, macho tunayo, tunaona hatua hiyo. Nichukue nafasi hii sana kumpongeza mkandarasi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya mpaka sasa. Hakuna asiyejua uwezo wa kampuni ya Mazrui Building Contractor ndani ya Zanzibar. Mwenye akili timamu hakuna asojua. Lakini ni wazalendo, ni raia. Kwa hiyo hili haliondoshi kupewa kazi wewe. Na mimi nataka nikuthibitishie serikali yetu hii ya awamu ya 8. Kazi hii ukiifanya vizuri wewe mzalendo, na wako wazalendo wengine nimewaambia kama na ambapo nakwambia wewe, hii itakuwa ni certificate yako kwa mara nyingine tena. Ukiomba kazi tutakupa kazi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewaomba waandishi wa habari na vyombo vya habari kuonyesha juhudi hizi ambazo zinafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili jamii ijue hasa nini ambacho serikali yake inachokifanya.
Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Taarifa hizi mimi nimekuwa kila nikiingia kwenye gari naangalia. Na kuna watu wako nje ya nchi, wako barani Ulaya huko, tayari wanayo taarifa ya ziara hii ya leo. Wanakutumia klipu, sisi wenyewe hatujaiona hapa. Wao tayari wako nazo kule. Kwa hiyo nikushukuruni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Endeleeni kuwahabarisha Wazanzibari na Watanzania ili tuweze kuona kile kinachofanywa kinaonekana kwa vitendo.
Mtazamaji, mwenyeji wa ziara hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub, sasa alipata fursa naye ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa kufanya ziara hii, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuhakikisha Zanzibar tunapata miradi kama hii.
Tunakushukuru sana kwa ziara yako hii ya siku nzima katika mkoa wetu. Kwa niaba ya viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tumefarajika sana na kwa kweli tumepokea ziara hii kama ni sehemu ya chachu ya maendeleo katika mkoa wetu, lakini vile vile ni chachu ya kuharakisha kukamilika kwa miradi, jambo ambalo litawezesha wananchi kuweza kupata huduma nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Niseme tu kwamba tumeridhika sana na maelekezo yako na miongozo yako. Yale yote uliyotuelekeza kwa maeneo ambayo kasi sio nzuri sana, tukuhakikishie tu kwamba tutawasimamia wahusika ili kasi iridhishe ndani ya kipindi kifupi. Yale yote ambayo umetupongeza, tunazichukua pongezi hizo kwa niaba ya wananchi, na sisi tuseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli aliyotufanyia ni makubwa mno, hayamithiliki. Na ulilotufanyia leo la kutembelea na kutuongoza, kwa kweli kwetu ni dira katika maendeleo.
Mtazamaji, kwa umuhimu wa jambo hili, Al Fatah imekusudia hasa kukuonyesha kile ambacho serikali inakifanya, na ni dhahiri mtazamaji umeweza kuona miradi mbalimbali ya ujenzi wa skuli mbalimbali unaoendelea katika mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini hospitali mbili kubwa kabisa ambazo wananchi wanatarajia zikikamilika kwa kweli wataweza kunufaika nazo na kuweza kupata matibabu katika maeneo yao, tofauti na mwanzoni kila mtu alikuwa akikimbilia katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, lakini sasa wilaya pia zitakuwa na nafasi ya kuweza kutoa huduma hizo kwa jamii. Haya ni maendeleo mtazamaji, na baada ya miradi hii kukamilika basi itaweza kuleta tija kubwa kwa taifa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa niaba ya wenzangu wote tukushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.